Warahmatullahi wabarakatuh. Ustadh Badi hapa nyumbani kwangu Kibokoni Old Town Mtondoni. Angalia mto unavyoingia ndani ya nyumba yangu huyo. Haya maji yako ndani ya nyumba. Sitting room imejaa. Makoti yote yanaogelea. Hii ni sitting room hapa kumejaa. Kumejaa. Vitabu vangu vaogelea vote hivyo. Kwa rumu zote, angalia rumu, mafriji yaogelea haya. Angalia hali hiyo, angalia hali hiyo. Subhanallah, tumelalamika sana kwa serikali yetu ya kaunti tatizo la mtaro wetu hapa jikoni. Angalia jikoni, chooni, angalia chooni, angalia chooni kulivyo, angalia hali hiyo. Kila mahali kumejaa maji, angalia chooni kulivyo. Kila kitu kinaogelea jikoni, kila kitu kinaogelea jikoni, kila kitu kinaogelea, rumu zote vita.
Jana tuliyoyaona ni vilio vya wamama katika mtaa. Gavana na serikali yako ya kaunti umetulizia dada zetu majumbani, umetulizia mama zetu majumbani, umetulizia watoto wetu majumbani. Jana wamelia. Tumechukua hatua mwaka jana, tukaweza tukafika mpaka kwa waziri husika ambao anaitwa Daniel Manyala, waziri wa infrastructure.
Infrastructure.
Waziri huyu, hawa wazee, Daniel Manyala, hukuwaheshimu hawa wazee wote waliofika katika ofisi yako, ukaweza ukaja hapa ukaangalia, kisha ukatufanya sisi kama watoto. Abdulswamad, sisi tunajua wewe ni gavana wetu, ni mchapakazi, unatenda kazi yake, lakini hawa watu ambao umewaweka chini yako, sisi kwa msimamo wetu hapa tunasema Daniel Manyala, shame you, nenda uwafaa upigwe kalamu utoke, kwa sababu hatuwezi sisi dhalilika usiku ndani ya majumba na watoto wetu wangojea mpaka kitokezee kifo au kutokezee maafa ndio kutokewe, ndio watu waje waanze kutaka kuokoa maiti. Hiyo ndio inavyokwenda. Alafu kwa ndugu yetu mbunge wa Nyali Muhammad Ali, hii nyumba mnayoiona hapa, hii nyumba ni yake, ndo amejenga Muhammad Ali, na hapa ilikuwa maji yana njia kubwa sana ya kupita, lakini Muhammad Ali ameambiwa na tumetoa klipu, tumesema Muhammad Ali bado hajachukua hatua kwa kutuondoshea huu msingi ambao umeziba. Sisi tatizo letu ni huu, ni hii drainage ya hapa imezibwa na mjengo huu wa Muhammad Ali ndio umetuharibia. Muhammad Ali ulipokuwa kabla ya kiongozi ulikuwa ukitetea raia, ukawa na kipindi kwa KTN ukijiita jicho pevu. Hili ni jicho pevu kama jicho la uhasidi. Sasa sisi tudhalilika shekh, ni machungu, tunasema kimachungu. Muhammad Ali, shame you. Muhammad Ali, shame you, unatunyanyasa sisi watu wa Mtondoni. Hatuwezi kuvumilia madhila tunaopitia usiku ndani ya majumba tukakuangalia tu, lazima tukufikishie ujumbe huu. Muhammad Ali, kuja urekebishe mjengo wako hapa, shirikiana na county government ambao ina majukumu ya kuangalia raia wake, uje utuondoshee madhila haya ambayo yanatukumba. Haiwezekani huko Nyali unakaa ukipigwa na AC, unakaa wewe nyumbani kwako salama na familia yako, sisi hapa usiku hatuna amani.
Kama unavyoona hapa, hii msingi unaopita sehemu imekuwa nyembamba sana. Pale mwanzo ilikuwa kuanzia kwenye kabla hii ukuta huko mbele mpaka huko mwisho, mpaka mwisho. Sasa hii imekuwa nyembamba sana, maji ya Mombasa mzima, mlango ndio huu unaopita, mlango ndio huu unaopita kama unavyoona, na maji yote yanapita hapa. Sasa hii sehemu kidogo maji ya Mombasa mzima ikipita, ndio maana maji yanafurika yanaingia majumbani kote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ahmed Omar, mie ni mkazi wa Kibokoni hapa Old Town, na hivi leo tumekusanyika hapa kama wazee wa mtaa na tuna habari ya kusikitisha ya kuwa tumeathiriwa sana na janga la mvua ya jana usiku kuamkia alfajiri ya leo. Hili jambo ambaye tunalizungumzia ni jambo ambao tushawahi kuzungumza hapo mbeleni, si mara moja wala sio mara mbili. Mambo haya yalimfikia bwana gavana mwaka wa juzi, na alizungumzia jambo hilo katika Eid Bazaar, na akasema kuwa alikemea ile jambo na akasema atalifuatilia. Baada ya hapo tukapata nafasi nzuri kwenda kuonana na waziri Bwana Dan Manyala, waziri wa infrastructure, na waziri mwenyewe alikuja hapa on the ground, alikuja mpaka akaona ile matatizo tuliyomwambia, Na akaangalia na akafuatilia. Baada ya kufuatilia, na tulikuwa na makaratasi yetu stakabadhi yote kwa jumla tulikuwa nayo, kisha tukakwenda mpaka kwa ofisi yake na tukamwelezea, na alitukaribisha vizuri na akatupa matumaini makubwa ya kuwa itakuja njia ya kuweza kumaliza tatizo hili sugu la miaka mingi. Lakini kwa masikitiko, bwana gavana, sisi tunasikitishwa sana na kuwa tokea jambo hili lilipelekwa kwako wewe, hakuna jambo lolote lililofanywa mpaka hivi tumeathirika. Jana hakuna nyumba iliyoko Kibokoni hapa ambayo haijaathiriwa na mvua ya jana. Tunahesabu hasara hivi tunazungumza na wewe bwana gavana. Bwana gavana, sisi tumekuchagua wewe kama kiongozi wetu, na mambo yakiharibika sisi tutakulaumu wewe. Bwana gavana, hali imefikia hali ngumu na hivi sasa tumepata hasara, na sijui kwa nini jambo hili wewe hukulichukulia uzito yoyote mpaka sasa bwana gavana, jambo la kutusikitisha sana. Hapa wazee wote niliokuwa nao wote wana machungu na wana masikitiko wa kushindwa kutoa kauli kusema kwa nini bwana gavana mambo haya yamefikia hivi na wewe tushakupatia habari hizi kwa muda mrefu. Kwa nini bwana gavana mambo hii yawe hivi? Why should it be this way, Mr. Governor? Kwa nini we hivi? Hii ni tatizo sugu, na hivi sasa tuzungumza, wenzangu hapa aliyoko bwana Ustadh Badi atakuelezea zaidi hasara aliyopata na machungu aliyokuwa nayo, na yeye ni mtu wako na watoto na watu, na mimi pia nina watoto na wengine watoto na wajukuu, wazee, sisi sote hapa tulioko tunazungumza kwa machungu sana. Sijui bwana gavana una lipi la kutuambia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Badi, maarufu katika mtaa huu wa Mtondoni. Hili jambo lililotokezea jana la mafuriko ndani ya majumba, sisi si jambo la kulalamika au jambo ni jipya, twalieleza mwanzo, tushalieleza muda mrefu na tukalieleza athari zake zitakazokutupata nyakati za usiku, na imetokezea vile vile kama tulivyoeleza wakati wa nyuma. Jana tulioyaona ni vilio vya wamama katika mtaa. Gavana na serikali yako ya kaunti umetulizia dada zetu majumbani, umetulizia mama zetu majumbani, umetulizia watoto wetu majumbani. Jana wamelia kiasi ambacho kwamba unafikia mahali unaona sasa ni babaiko kubabaika. Kwa nini iwe hivi? Tumechukua hatua mwaka jana tukaweza tukafika mpaka kwa waziri husika ambao anaitwa Daniel Manyala, waziri wa infrastructure.
Infrastructure.
Waziri huyu, hawa wazee, Daniel Manyala, hukuwaheshimu hawa wazee wote waliofika katika ofisi yako, ukaweza ukaja hapa ukaangalia, kisha ukatufanya sisi kama watoto. Abdulswamad, sisi tunajua wewe ni gavana wetu, ni mchapakazi, unatenda kazi yake, lakini hawa watu ambao umewaweka chini yako, sisi kwa msimamo wetu hapa tunasema Daniel Manyala, shame you, nenda uwafaa upigwe kalamu utoke, kwa sababu hatuwezi sisi dhalilika usiku ndani ya majumba na watoto wetu wangojea mpaka kitokezee kifo au kutokezee maafa ndio kutokewe, ndio watu waje waanze kutaka kuokoa maiti. Hiyo ndio inavyokwenda. Alafu kwa ndugu yetu mbunge wa Nyali Muhammad Ali, hii nyumba mnayoiona hapa, hii nyumba ni yake, ndo amejenga Muhammad Ali. Na hapa ilikuwa maji yana njia kubwa sana ya kupita, lakini Muhammad Ali ameambiwa na tumetoa klipu, tumesema Muhammad Ali bado hajachukua hatua kwa kutuondoshea huu msingi ambao umeziba. Sisi tatizo letu ni huu, ni hii drainage ya hapa imezibwa na mjengo huu wa Muhammad Ali ndio umetuharibia. Muhammad Ali ulipokuwa kabla ya kiongozi ulikuwa ukitetea raia, ukawa na kipindi kwa KTN ukijiita jicho pevu. Hili ni jicho pevu kama jicho la uhasidi. Sasa sisi tudhalilika shekh, ni machungu, tunasema kimachungu. Muhammad Ali shame you. Muhammad Ali shame you, unatunyanyasa sisi watu wa Mtondoni. Hatuwezi kuvumilia madhila tunaopitia usiku ndani ya majumba tukakuangalia tu, lazima tukufikishie ujumbe huu. Muhammad Ali, kuja urekebishe mjengo wako hapa, shirikiana na county government ambao ina majukumu ya kuangalia raia wake, uje utuondoshee madhila haya ambayo yanatukumba. Haiwezekani huko Nyali unakaa ukipigwa na AC, unakaa wewe nyumbani kwako salama na familia yako. Sisi hapa usiku hatuna amani. Mvua ikinyesha tuogopa, wadada zetu walia, mama zetu walia, kila mtu anaogopa. Jana tumetoka usiku sisi tumekwenda, leo hapa ingekuwa wazee tungekuwa tuongea lugha nyingine, Kuna ndugu yetu ameingia paka kwenye ile drainage yenyewe, maji yakamtukua, tukamsaidia kumvuta na kumtoa. Mambo ya usiku. Leo ingelikuwa tuzungumza kuna mtu amekufa ndani ya nini? Na haya yatakuja. Haya mimi nasema leo yatatokezea. Yatakapotokezea mtakuja kusema Ustadh Badi uliyasema, lakini yashatokezea ndo ashakuwa. Kwa hiyo twaomba sana serikali yetu ya kaunti husika iweze kuwajibika na jukumu hili, itutengenezee hili tatizo ambalo liko hapa. Sio kuja kwa magrupu kisha baadaye kuondoka kama mlivyotufanyia. Mmekuja mara kwanza, mmekuja mara ya pili, lakini nothing happened. Hakuna kitu mmetusaidia. Ahadi tu na ahadi hazikutekelezwa. Kwa hivyo twaomba ahadi zinazotukuliwa ziweze kutekelezwa mara moja kabla maafa hayajatukumba sisi. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.